Kwa mujibu wa Bwana Diamond Platnumz anakwambia kilichomponza fala ni kujiona simba kumbe swala. Mimi sijamaanisha unavyomaanisha wewe, mimi sitaki kuelewa unavyoelewa wewe, ila muulize huyo bwana Fala kitu ambacho kilimfanya kujiona simba ni kipi? Okay, leo nataka tuzungumze na wananchi na wapenda soka ndani na nje ya Tanzania na wapenda soka la kweli. Karibu Mugisports, chimbo pekee ambalo utaweza kupata uchambuzi yakinifu na kuongeza uelewa mkubwa kwenye masuala mazima ya kisoka. Hapa utapata uchambuzi, utapata taarifa, utapata pia gossip za kimpira, utapata tafiti za kimipira, utapata vitu vingi ndani ya Mugisports nje na mipaka ya Afrika. Subscribe kwanza kupata taarifa zaidi na kuwa kwanza kuona kile kinachoendelea kwenye ulimwengu wa kisoka ndani ya Mugisports. Subscribe hapo kwenye channel yetu uwe mtu wa kwanza kabisa kujionea taarifa zetu ndani ya Mugisports. Ndani ya Mugisports leo tumekuletea sababu kuu tano kwa nini Yanga wanahitaji kupata striker mpya mkali kuziba pengo lile ambalo limeachwa na bwana striker ambaye anaonekana kuelekea huko Uarabuni. Nani huyu? Huyo sio mtu pekee zaidi ya Fiston Kalala Mayele, mtu mbade. Mimi napenda kuliita turbo la magoli au turbo striker, mtu ambaye ana nguvu, ana speed, anafunga, anapenda kufunga, ni rafiki sana wa nyavu huyo. Wenyewe nakwambia ana ushoga na nyavu, ushosti. Wanawake anapenda kutumia maneno urafiki. Kwa hiyo sababu ya nne nadhani itakushangaza sana na itawashangaza wengi kwenye sababu zangu ambazo zitahitaji Yanga watahitaji kusajili striker mpya. Tukizungumzia striker, kwanza lazima tuelewe na lazima tukubaliane na vitu ambavyo vipo hapa na vihitaji, sifa ambazo striker anatakiwa kuwa nazo. Nadhani kuanzia mwaka ulipoanza, kuanzia ulipojifunza mpira, kuanzia leo mpaka utakapokufa, nadhani hizi sababu tutakubaliana tu kwamba hizi ni sababu zenyewe pure. Yani ni sababu ambazo lazima striker uwe nazo. Sababu zipo nyingi, lakini kwa sababu ya muda mimi leo nakuwekea tu visababu kadhaa tu ambavyo vinamtengeneza striker mpya. Hizi sio sababu za kusababisha Yanga wasajili striker mpya, hizi ni sababu tu za striker mpya. Yani nakuelekea vitu vya, nakuwekea hapa vitu vya striker mpya ndani ya Mugisports. Utapata vitu vingi sana. Sijui wapi utapata vitu kama hivi hapa zaidi ya Mugisports. Na kutajia vitu ambavyo ili striker liwe striker kweli inahitaji kuwa na nini. Leo nitakutajia kitu cha kwanza, kujiamini. Yani striker ambalo linatakiwa kuwa striker la kweli lazima liwe linajiamini kwenye kila maamuzi linalochukua. Na hii ni huja na kipaji, lakini pia muda wa mazoezi, lakini pia ile exposure. Unajua kwenye mpira lazima uwe mtu uwe exposure, kuona watu wanafanya nini, kujua nini ufanye wakati gani, kipi ufanye sahihi, kipi usifanye wakati fulani. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo kwenye kutengeneza kujiamini huwa vipo. Kuna wakati strikers huwa wanaambiwa bwana, sikiliza, hii piga hii penalty kwanza, kwa sababu wewe tushaona unaanza kupoteza confidence. Kwa hiyo ukianza kufunga kufunga unaanza kulizoea goli. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho pekee ambacho striker kama striker lazima awe nacho, lazima awe na very very big confidence. Kujiamini sana. Tusiongee sana hivi vitu, wow, kila mtu anavijua. Okay. Kitu cha pili nadhani kwenye mtu ambaye striker mkali lazima awe nacho, lazima awe na uwezo wa kucontrol mpira. Yani nisikudanganya, yani first touch itadefine body structure yako itaelekea wapi. First touch itakueleza bwana ufanye nini, utoe pasi, ufunge, upige chenga. First touch itakufanya wewe lazima uwe na maamuzi sahihi mbele kitu ambacho unataka kukifanya. Na hiyo kitu ni kitu kizuri sana. Ukiangalia mastriker wote wazuri, bwana Haaland, bwana Ronaldo, Messi, utamuona bwana Lewandowski, watu wote, Aubameyang, wachezaji wengi wakubwa, Ronaldo de Lima, walikuwa na uwezo mkubwa wa kucontrol mpira, ile touch ya kwanza. Anaweza asiwe na uwezo wa kutembea na mpira umbali mrefu sekunde nyingi, lakini ana uwezo mkubwa sana wa kucontrol touch yake ya kwanza. Yeye touch ya kwanza itamfanya yeye aamue maamuzi sahihi, kwenda kufunga, kutoa, apige chenga, afanye nini. Kwa hiyo striker la kweli lazima liwe linaweza kucontrol mpira ese. Kitu kingine ni nguvu. Nguvu na speed. Yani lazima striker liwe lina speed kwa kweli. Yani lazima striker liwe lina speed. Yani kitu ambacho ukiangalia Hizi ni moja ya sababu kubwa ambayo imemfanya Mayele kuwa best ndani ya nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Amemfanya Mayele kuwa top scorer wa CAF na ni Confederation CAF. Mayele alikuwa top scorer kwa sababu ya vitu kama hivi hapo. Kuna baadhi ya matukio tuliona Mayele alikuwa akienda kufukuza mpira kwa nguvu na kwa spidi kali, turbo kabisa, anafungulia turbo, anakimbiza mali. Lazima striker liwe lina nguvu na lazima striker awe na speed. Kuna watu ambao hawana nguvu na wana uwezo wa kufunga, ni unatakiwa uwe una kipaji kikubwa sana. Lakini kama striker, kuangalia mazingira ya mabeki, ukiangalia mazingira ya mpira wa Afrika, lazima uwe una nguvu, uwe una speed. Nadhani hamna mtu anaweza kapinga hili swala. Yaani tutakubaliana hii siku nzima, tutakubaliana wiki nzima, tutakubaliana mwezi mzima, tutakubaliana mwaka mzima. Lazima striker liwe lina shughuli. Mayele amewaonyesha watu sana panado. Yaani kumkaba Mayele lazima uwaze. Kwa hiyo kabla hujaenda kumkaba Mayele lazima unywe panado nyingi sana. Lakini baada pia ya kumkaba Mayele, lazima babu utumie hizo panado za kutosha. Ama sio kama sio panado basi uchomwe sindano za panado ambazo zitaenda moja kwa moja kwenye mwili, maana shughuli yake haikuwa mchezo. Jitu lina nguvu, lina spidi, unalikabaje wewe? Kitu kingine, vitu vipo vingi sana. Kuna kitu kinaitwa shoot accuracy, usahihi wa kufunga. Yani akipiga mtu analenga goli. Mimi nakwambia unaweza ukamfungulia mtu kikoba, ukampa mtu mkopo, ukamwambia bwana sikiliza, mimi sitaki unilipe hela, nachotaka unilipe magoli. Kuna mijitu unaweza ukaipa mkopo mdogo tu wa fedha ili afunge magoli. Anaweza anakwambia anaweza akasubiri mpaka anavyokufa asiwe ameweza kurudisha hayo magoli kama sehemu ya mkopo. Lakini kuna mtu babu anaweza akaja akachukua mkopo mwingine wa mijitu hiyo ya kufunga, mijitu kama Fiston Mayele, mijitu kama akina Erling Haaland, mijitu kama akina Lewandowski, mijitu kama akina Kun Aguero, mijitu kama akina Ronaldo. Kila chance yeye ni goli, nusu chance kwake ni goli. Wewe mpe kitu chochote, atakufanyia kitu chochote. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima striker, mtu ambaye tunazungumza striker wa kweli, lazima awe navyo, lazima awe na uwezo mzuri wa kufunga. Accuracy yake inahitajika kuwa kubwa sana, yani akipiga kapiga. Mpira unalenga goli, usilenge goli, lakini yeye ni goli. Kama unaona mpira utaufuata goli sawa, lakini akipiga kapiga nikafunga. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikubwa sana kwenye mpira na kinachohitajika kwa striker lazima awe navyo striker. Striker huwezi kutokuwa na shoot accuracy, wewe utakuwa sio striker tena. Kwa hiyo sababu kama nilivyosema, sababu zipo nyingi sana. Sababu zipo nyingi sana ili striker uwe mzuri, lazima uwe na vitu vingi. Na lazima uwe composed pia, na lazima uwe umetulia, yani uwe na utulivu mkubwa. Uwe na utulivu mkubwa wakati wa kufunga, wakati wa kufanya maamuzi, uwe mtu ambaye umetulia. Kwa hiyo striker lazima akili yako imetulia sana, usio mapepele. Ukiwa machachari unakuwa huwezi kufunga, goli litakushinda tu. Lazima tukubaliane hilo. Lakini pia nikirudi kwenye mada ambayo ndo sababu kubwa mashabiki imekuweka hapa kusikiliza muda wote huu, ni mada ambayo tunataka kuizungumza ni kwamba hizi ndo sababu kuu tano ambazo mashabiki watazitumia kulazimisha kupush uongozi kutafuta namna ya kupata striker mpya. Kuelekea msimu mpya, lazima unaweza, sio lazima utumie sababu zangu, lakini unaweza kutafuta sababu nyingine ambazo zitasababisha nyie mashabiki kuangalia kuongea na uongozi namna gani wanaweza wakatafutia striker mpya kuelekea msimu mpya. So kama mnavyojua bwana, msimu mpya, mipango mipya. Mafanikio bwana hayaji bila kujipanga. Lazima mjipange. Mafanikio ambayo yanakuja bila kujipanga, hayo hiyo ni miujiza, na miujiza mara nyingi inatokea mara chache sana kwenye maisha. Tunakubaliana hiyo. Mtoto hata darasa la kwanza lazima akubali hiyo. Miujiza ni sehemu ndogo sana, ni sehemu pia kubwa sana kwenye maisha yetu, maana yanatokea muda mwingine hayatokei. Sababu ya kwanza nadhani ni winga mashindano. Yanga kwa mujibu wa Yanga Day, wana watu wasiopungua watatu kwenye eneo la kati la ushambuliaji. Namba 9 wao ni Mzize, lakini pia tumuona Ngushi yupo, lakini bado pia Msonda ambaye ameonekana akitumika sana eneo la pembeni msimu uliopita. Lakini pia nadhani ana uwezo mkubwa wa eneo la kati, ana uwezo wa kujiposition, ana uwezo wa kukimbia, Ana uwezo wa kufungua na kutengenezea watu wengine nafasi. Lakini kwa nini nimezungumza kama kunahitajika kuwepo kwa mtu mwingine kwa sababu ya wingi wa mashindano ni kwamba msimu uliopita tulijionea ratiba zilikuwa zimebana sana. Kwa hiyo wachezaji walikuwa wamechoka, wanachoka, muda mwingi wanakaa kwenye ndege, muda mwingi wanakaa kwenye mabasi. Lakini ukiwa na watu wengi kwenye sehemu moja itakusababisha wewe, watu wengi wenye quality kubwa, itakusababisha wewe kuchagua yupi sahihi kwenye kila mechi. Kwa hiyo moja kati sababu kubwa ambayo imeifanya Pep Guardiola kuwa mzuri na timu yake ya Man City kuwa nzuri ni kuwa na wachezaji wengi wazuri kwenye kila nafasi. Kwa hiyo nafasi hii hapa kwenye wingi wa mashindano kunahitajika kuwepo kwa mtu mwingine ambaye ataongeza nguvu pale kwa kina Mzize, kana pia kina Musonda, kwa sababu tunaamini pia tuna wewe pia unajua kwamba Mzize bado ni kinda, anahitaji muda kuingia kwenye timu. Ni mchezaji mzuri lakini anahitaji muda kwa sababu ya mashindano kuwa makubwa, na exposure hiyo itahitajika kutoka kwa watu wakubwa ambao mimi naamini Yanga ni kubwa, inahitaji kuwa na majina makubwa zaidi kama Mzize anakoelekea. Kwa hiyo atahitaji kujifunza pia kwa watu wakubwa kama alivyojifunza kwa Mayele, kama anavyoendelea kujifunza kwa Musonda, pia Ngushi yupo kwenye position hiyo hiyo. Kwa hiyo anahitajika mtu mwenye profile kubwa zaidi pia kwa kina Ngushi na Mzize, ni wachezaji wazuri, lakini pia big profile inahitajika kuelekea msimu mpya. Sababu ya pili nadhani ni wingi wa kuongeza ule kuzungumza kwamba kuongeza ushindani, wingi wa ushindani, kuongeza ushindani kwenye kila nafasi ya kiungo, na Yanga wameonyesha kwamba wana watu wengi. Usajili wa Maxi pia ni msajili mzuri ambao unaongeza nguvu sana kwenye eneo la kiungo la ushambuliaji, lakini pia kuwepo kwenye watu wengi kwenye eneo la backline, kwenye eneo la kujilinda, kunaonyesha namna ambavyo ushindani ni mkubwa. Kwenye kuwepo wa watu wenye profile kubwa kwenye eneo la kiungo kunaonyesha ushindani unavyokuwa mkubwa, na tumeona mwaka jana, lakini bado pia tunaona msimu huu watu wanawako kweli, watu kweli kweli wanafanya kazi kweli. Kwa hiyo kwenye kuongeza profile kubwa kwenye sehemu ya ushambuliaji, mimi naamini tutakubaliana tu kwamba sehemu ya ushambuliaji ikiongeza profile pia kubwa itaongeza ushindani mkubwa, utapush wachezaji wadogo kama Mzize kujifunza zaidi na kuongeza ubunifu katika kuelekea mashindano makubwa, lakini pia kujifunza zaidi kuelekea kwenye majukumu yao ya timu ya taifa. Kwa hiyo kuongeza ushindani kwenye kila nafasi pia kutahitajika Yanga kuongeza big profile kwenye eneo la ushambuliaji, kama ushambuliaji wa kati, wengi wanapenda kuita number 9, striker. Lakini pia sababu ya tatu ni mwendelezo. Hii sababu inawashangaza wengi, lakini ni mwendelezo wa kile ambacho kimefanywa na Yanga. Unajua timu nyingi duniani zimekuwa zikiwa zinaendeleza uwezo wa kila kitu. Borussia Dortmund baada ya Lewandowski kuondoka, alikuja pale bwana Aubameyang, alifanya vizuri sana, alifunga. Kwa hiyo Borussia huwa wamekuwa wana mwendelezo mzuri wa nafasi zile ambazo watu wazuri wanakuwa wanawatengeneza. Mwendelezo ambao unaotengenezea Borussia identity ile, kitambulisho, yani utambulisho fulani ambao unakuwa unawatambulisha wao kwenye kila msimu. Watu wanakuwa wana watu kweli kwenye nafasi za ushambuliaji, watu wapo watu kweli. Baada ya Auba kuondoka alikuja bwana Haaland, alifanya vizuri. Kabla ya Haaland kuliko kuna watu pale walikuwa wanafanya vizuri. Kwa hiyo mwendelezo wa kile ambacho kimefanywa na Yanga kinahitajika kuwepo, kwa sababu Mayele ukitoa kwamba alikuwa na staili nzuri ya ushangiliaji, alikuwa amejiconnect, tunasema kuhusika, amehusika vizuri na mashabiki. Ni kitu ambacho pia kinahitajika sasa hivi kuongeza ule mwendelezo wa kile kitu ambacho kimefanya. Tuwezi kuwa tunaenda hatua mbele 10 tunarudi hatua 10 nyuma. Kwa mwendelezo wa kile ambacho kimefanywa na Mayele ase inahitajika kuwepo kwa hiyo nafasi, na hiyo itatengeneza identity ya Yanga kwamba kila striker ambaye atakuwa anaenda pale Jangwani lazima awe na uwezo mkubwa. Kwa hiyo mwendelezo utahitaji kuwepo ili Yanga iende mbali zaidi, kwa sababu Yanga siamini Ndio mwisho wao wa mafanikio huu wameutengeneza. Naamini wanahitaji kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo mwendelezo wa kile kinachofanywa kwenye timu nadhani ni pia ni kitu kikubwa sana cha kukizingatia. Sababu ya nne ambayo wengi wamekuwa wakiisubiri wana ndani ya Mugisports, wamekuwa wakiangalia inafika saa ngapi Mugisports wanatuletea sababu saa ngapi. Ni hii hapa na nimeita Mayele. Sababu imeitwa Mayele. Ni jina ambalo ni sababu ambayo watu wengi watajiuliza hii maana yake nini? Huyu hawa Mugisports wanatuletea nini hichi? Lakini inachomaanisha kwa nini nimeniita Mayele, sitaki kudhihaki kazi ambayo itafanywa na washambuliaji wapya ambao au washambuliaji wa zamani ambao watakuwepo kwenye msimu unaofuata. Lakini kitu ambacho pia kimenifanya niweke hii sababu ni kwamba ni kutoa ule usingizi mbaya wa kumkumbuka Mayele. Yaani hii sababu ni kwamba itasababisha watu wasimwaze Mayele. Kwa hiyo uwepo wa kusajili striker mpya kutasababisha watu watoe jina la Mayele kichwani. Anaweza asiwe kama Mayele, anaweza asifunge magoli mengi kama Mayele, lakini ataleta kitu kipya, testi mpya, ladha mpya ambayo itaitoa jina la Mayele kwenye kuelekea kwenye msimu ujao, kwa sababu Mayele atakuwa ameshaondoka na timu itahitaji kucheza. Kwa hiyo mashabiki, zile masuala angekuwa Mayele angefunga, angefukua Mayele, angefanya nini, no. Kwa kuelekea msimu mpya, ile souvenir, ile nightmare ya kumkumbuka bwana Mayele nadhani inahitajika kuondoka. Ule usingizi mzito wa kumwaza Mayele baada ya kukosa magoli mawili au kufungwa au nini, nadhani unaweza ukaondoka, kwa sababu kutakuja na ladha mpya, atakuja mtu mpya ambaye atapendwa na atatengeneza legacy nyingine. Kwa kitu ambacho nimeiweka hii sababu ni kwamba kuondoa ile souvenir, ule usingizi ambao utakuwa unamwanza Mayele muda wote. Kwa hiyo hii sababu nimeita Mayele ili tuondoe ile swala la kwamba Mayele ndo alikuwa mtu pekee ambaye anaweza kusababisha Yanga kupata ushindi. Kwa hiyo ukipatikana striker mpya itasababisha mashabiki kuona kwamba uongozi unafanya na umejitoa na umejipanga thabiti kabisa kupunguza ile gepu ambalo Mayele anaweza kawa ameliacha, ama kuongeza gepu kwa kile alichokifanya Mayele, kumleta mtu mwingine akaongeza ukubwa wa kile kitu ambacho Yanga wamekitengeneza. Na kwa ukubwa wa Yanga, Yanga wanahitaji profile kubwa. Naamini Yanga wana management nzuri, wametufanya scouting nzuri. Kumpata Mayele, hakuna mtu ambaye alijua Mayele atakuja kuwaka vile ambavyo aliwaka. Kwa hiyo hiyo imeonyesha kwamba viongozi wa Yanga wamejizatiti kabisa kwenye masuala mazima ya scouting na kutengeneza timu. Kwa hiyo wakileta profile kubwa ambayo itakuja kubadilisha either ni jina kubwa ama jina ambalo lilitengenezwa kama Mayele, kwa sababu Mayele ametengenezwa ndani ya Yanga. Ni mchezaji ambaye amefanya vizuri Kongo, lakini Yanga kaupata umaarufu mkubwa ndani na nje ya Tanzania. Sababu ya tano na ya mwisho nilipenda kuitangaza ni kwamba ni uchovu, fatiki. Yanga wanahitaji kuwa na watu wapya kwa sababu ya kile ambacho wamekifanya. Yanga msimu uliopita wamecheza mechi zote. Yani mechi zote, wamecheza mechi zote za ligi, wamecheza mechi zote za Champions League, wamecheza mechi zote za FA, wamecheza mechi zote za Mapinduzi. Kwa hiyo uchovu unakuwa ni sababu kubwa ambayo pia inahitajika kuongeza watu. Kwa hiyo kwenye ligi kubwa watu wengi wakubwa huwa wanafanya hivyo, wanaongeza watu kwa kuelekea msimu mpya. Kwa hiyo nadhani ni sababu pia ambayo inaweza ikaangaliwa kwa ukubwa zaidi, lakini pia uchovu ambao unaweza ukaendelea kutokana na kwamba bado Yanga wanaingia kwenye mashindano makubwa na bado watakuwa kwenye mashindano yote na mechi zitakuwepo nyingi. Kwa hiyo uchovu pia utahitaji wao kuongeza striker mpya na kutengeneza timu mpya ambayo itakuwa na ushindani na kuelekea msimu ujao. Yanga imefanya vizuri sana msimu uliopita, lakini ni timu ambayo imefunga magoli machache ukilinganisha na magoli ambayo yamefungwa na Simba. Nadhani Gamondi ni mtu kocha mzuri ambaye amekuja kutengeneza timu, nadhani na yeye pia atakuwa ameliona hilo. Kwa hiyo kugawanya magoli ni silaha kubwa pia ambayo inaweza ikatumika, kwamba mtu awe anafunga magoli, bwana Skudu awe anafunga, bwana Maxi awe anafunga, bwana Musonda awe anafunga, bwana Morocco awe anafunga, bwana Mzize awe anafunga. Kwa hiyo kugawanya magoli pia ni silaha kubwa ambayo ulimwengu wa soka la kisasa sasa hivi wanaitumia. Nadhani hiyo ni sababu kubwa ambayo pia itaifanya Yanga kuconsider namna ambavyo ya uchezaji ili kuongeza nafasi nyingi za ufungaji na kuongeza wafungaji wengi kwenye timu. Kwa hiyo unaweza usipate striker mpya mzuri mkubwa, lakini unaweza ukagawanya magoli kwenda kwenye nafasi nyingine za viungo, winga za pembeni, strikers pia mtu akawa anafunga mwingine anafunga pia. Ni kitu ambacho kimeonekana kwenye soka kubwa duniani, watu wanafunga magoli. Simba pia mwaka jana wameonyesha watu wengi walikuwa wanafunga magoli, lakini Ulaya tumeona Arsenal mwaka jana wamegawanya magoli kwa watu wengi, Manchester City pia wamegawanya magoli kwa watu wengi. Ni kitu kikubwa na ni kizuri kwenye ujengaji wa modern team kuelekea katika msimu mpya na kuelekea katika mashindano makubwa. Ni kitu ambacho kinahitajika na kinahitajika sana kuelekea hivyo. Ndani ya Mugisports tutakuwa tukikuletea taarifa kubwa. Nadhani leo ni sababu zangu tano za kuhusu strikers ambaye anahitajika na sababu ambazo zinasababisha wananchi waanze kupata striker mpya kuelekea msimu mpya na kabla dirisha halijafungwa. Ni hizo ambazo Mugisports tumekuletea na tutazidi kukuletea taarifa nzuri. Karibu sana Mugisports, endelea hapo kuwa nasi, subscribe kwenye channel yetu. Asante.